Nimekuja Arusha, lakini kama unavyojua Arusha ni mji wa utalii. Utalii ni mwingi. Na sikuwa nimekuja kutalii sana, lakini lazima niondoke niwe nimeona vitu viwili vitatu vya vivutio na utalii. Na hapa ni msitu wa hifadhi ya Duluti na kuna ziwa Duluti.
Historia ya Wameru wao wazee wa zamani katika eneo hili waliamini kwamba ziwa hili mwanzo halikuwepo, lakini zilinyesha mvua kubwa huko juu mlima Meru. Mafuriko yalipokuwa yanashuka kuja huku sasa, yakapitia kanyumba kabinti mmoja aliyekuwa anaitwa Nunuti. Nunuti alikuwa ni msichana ambaye alikuwa katika kanyumba amehifadhiwa kwenye unyago, kufundishwa unyago. Ndio kakachukuliwa na yale mafuriko yakateremka kutoka, yaka overflow kutoka mlima Meru yakaja mpaka hapa yakatwama. Yalipotwama, Wameru wakaamini kabisa kwamba binti yao ameishia hapa, na huyu binti alikuwa kwa ukoo kwa Kaaya, na hili ziwa ndio likapata jina Duluti kutokana na jina la yule binti Nunuti.
Kiikolojia, Ziwa Duluti ni la muhimu sana kwa sababu ndiyo kama keystone ya maeneo mengine ya Arusha.
Pia nasikia kuna mlima huko ambako watu wanakuja kuomba, na wote wanaoomba huko maombi huwa yanajibiwa.
Ziwa Duluti pia ina mlima ambao umetokana na volkano au na mwamba ambao umekaa juu kutokana na kuruka kwa volkano, ambao zamani babu zetu walikuwa wanatumia kuabudia, kutumia imani zao za kimila, ambapo saizi kwa sababu ya kuja kwa dini za kimagharibi, sasa Wakristo wanaenda pale kwa ajili ya kutumia kama wanavyoamini Musa alivyoenda katika mlima Sinai na Yesu alivyoenda mlima Sinai kuabudu, basi hata Wakristo wanaenda pale na kuweza kuabudu na kufanya maombi hapo. Lakini si hivyo tu, kwamba yale mapango ni kivutio kikubwa. Hawa mababu ambao wanatokana na kabila la Kimeru waliamini na kuabudu wapi? So watu wengi wanaenda pale. Lakini sio hicho tu, pia kijiolojia ni sehemu ambayo ni kivutio kwa mtu yoyote yule, awe Mtanzania awe mtu wa nje, wote wanavutiwa na eneo lenyewe na mwamba wenyewe jinsi ulivyokaa, kwa sababu volkano ilivyokuwa inatoka, huu ukuta ulijitengeneza katika hali ya kuvutia sana. Lakini pia unapata view nzuri ukiwa juu kule ya mlima, ambao unapata ukanda huu wa ziwa wote na uoto wa asili ulio wa kijani ukiwa uko pale juu ya huo mlima.